Kamwene. Good morning, good afternoon, good evening, depending on what time you see this video. Yeah, so leo nataka nielezee kuhusu zile zinaitwa Ausbildung au elimu kwa vitendo au elimu ya practical. Yaani wanakupa elimu ambayo utajifunza kwa vitendo ambayo itakuwa rahisi wewe katika njia yako ya mafanikio au njia yako ya kupata kazi kwa urahisi hapa nchini Ujerumani. Njia hizo ndo waga zinaitwa Ausbildung, elimu ya vitendo, ni kama diploma ya Bongo. Yeah, so leo nitaka niwaelezee vizuri kuhusu hizi Ausbildung zinaitwa kwa jina la Ausbildung. Wengi wanapenda sana kusema diploma, lakini anzeni tu kuelewa neno Ausbildung, yeah, kwa sababu ndo neno mojawapo ambao mtalisikia sana huko Ujerumani. So leo nataka niwaelezee hiyo kuhusu hiyo Ausbildung, maana kuna watu wengine pia waliniuliza, Mhehe, sasa hizo Ausbildung kwani ni zipo tu hizo za nursing au tu zipo tu hizo za, yani zipo Ausbildung ipo tu moja hiyo au zipo nyingi? Majibu ni kwamba Ausbildung zipo nyingi nyingi nyingi, utakosa wewe. Sasa mimi leo nitakuja kukutajia hizo Ausbildung 10 ambazo ni rahisi kupata ukiwa huko Tanzania. So ukishakuwa tu na cheti chako, kama hapo kwenye ile video iliyopita nitoka kuwaelezea kuhusu zile levels za Kijerumani. Kwa sasa hizi Ausbildung utazipata kutokana na ile level ya Kijerumani. Then nitakuwa nawaambia hapa pia. Umeona? Kwa hiyo ukisoma na pia kama upo interested, nitapost pia hizo links za kuapply. Yani guys, unaweza ukajaribu kuapply mwenyewe. Kwa mimi nitawapa tu madini, then nitawaelekeza jinsi ya kutengeneza CV, jinsi ya kutengeneza motivation na hivyo. Kwa leo nataka niwatajie hizo Ausbildung ambazo unaweza ukafanya. So come close, Mhehe is here. Yeah. Kwa hiyo hiyo ya kwanza inaitwa Ausbildung ya warehouse and logistic. Hiyo ni Ausbildung ambaye anafanya hiyo Ausbildung, ipo ya miaka 2, ipo ya miaka 3. Unafanya mtu yoyote ambaye una uwezo na nguvu. Umeona? Yeah, na pia huo umeshafika elimu ya form 4 hivyo. Na pia lakini hawaangalii sana, lakini uwe na nguvu na uwezo vizuri. Lakini ukiwa na cheti cha form ambao kama yani kuanzia level ya darasa la 12 tuseme, tayari unakuwa umefanya nini, utaiweza kuifanya hiyo Ausbildung. Yeah. Kwa hiyo hii Ausbildung hata haihitaji Kijerumani sana, lakini inahitaji angalau B1 mpaka B2. Na hicho na guys, ukifanya hii Ausbildung watu wanahitajika wengi wengi wengi. Kama mnavyojua huku kuna maviwanda mengi, kuna maviwanda ya magari, kuna viwanda vya matunda, kuna viwanda vya vyakula mbalimbali, kuna viwanda vya viatu. Kama mnajua yale mabosh si yanatoka huku huku, yeah. Kama mnajua pia yale kampuni zile zingine za nini, kama unajua kuna pia huku kuna kampuni pia za Amazon, yani kuna nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo huku pia unaweza ukafanya kazi, kuna supermarkets zote zinataka watu. Kwa hiyo wewe utakaye kusoma mambo ya warehouse and logistics unaweza kufanya kazi sehemu mbalimbali, sio tu mambo haya ya usafirishaji, lakini pia kwenye mambo ya viwanda unaweza ukafanya pia kwenye mambo ya nini ya hizi nini supermarket hivyo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinahitaji watu wengi sana hapa Ujerumani, na watu hawatoshi actually ya? Kwa sababu huku watu wengi wanapenda kufanya zile kazi za mitandaoni, mambo za kutumia kompyuta nini, yani hizo ndo wanapenda wao. Hawapendi hizo kazi za kwenda eti mambo ya kwenda au uende kazini sijui ni mambo. Lakini wewe ambaye una nguvu zako, unajua kabisa hii kitu mimi naweza, guys, weka Jerumani, yani iweke kwenye listi ya sehemu ambayo utaweza kuifanya hiyo kazi na utapata pesa nzuri sana ya yani hivyo, kwa sababu ukiwa unafanya pia hizi what is that, na ukiwa unafanya hizi yani nini hizi Ausbildung, yani during your Ausbildung you will receive a monthly allowance, yani huwaga tunasema ni kama almost yani kuanzia kama euro 900 mpaka 1500. Yani utaingiziwa kila mwezi, kila mwezi. Yani huku utakuwa unasoma huku unapata pia mshahara ambao hiyo hela inakutosha. Kama umepanga chumba, itakutosha kulipa chumba, itakutosha pia kulipa sijui umeme, itakutosha pia kulipa mambo yako ya internet, yani hivyo ina depend, yani depending on the program. Kwa hiyo utaangalia wewe program gani unachukua, then hivyo yani utapata hela ambayo itakuwa inakusaidia kwenye mambo yako na maisha yako ya huko na kila kitu, yeah. And na pia kuna hii Ausbildung nyingine waga inaitwa ni ile mapishi, mambo ya hotelia, lakini huko wamei nini wamei separate mambo ya upishi ni tofauti na mambo ya hoteli ni tofauti. Kuna hiyo Ausbildung ya mambo ya mapishi ya inaitwa Koch und Fachkraft, ambayo hiyo hapo ni wale watu ambao wanataka kujifunza kupika, wanataka kujifunza jinsi ya kubake. Unajua, kwa sababu huku chakula kikubwa ni mikate. Kwa hiyo unakuta watu huku wanajifunza sana mambo ya kupika mikate, kupika keki, yani huku ndo vyakula vyao, yani hivyo. Kwa hiyo huku ukija ukitaka kufanya hiyo Ausbildung inahitaji watu wengi mno, yani hauwezi ukakosa kazi Ujerumani kwa sababu watu wengi hawapendi mambo ya kupika pika. Kwa hiyo wewe ambaye umesomea hoteli huko Tanzania na unataka pia kuja kuendeleza hiyo elimu yako huku, kwa sababu kuna watu wengine wamesomea mambo ya hoteli wanasema kwenye mapishi, si ndio? Kwa hiyo huku ina maana unakuja kabisa kuspecialize kama wanataka kwenye mapishi tu, umeona hivyo. Kwa hiyo utasoma vizuri, kuna course pia ya mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, ni wewe tu unachagua, lakini hivyo hivyo pia utasoma huku unapata ile monthly allowance, yani kila mwezi kama unavyoona hivyo. Alafu na pia kuna Ausbildung nyingine pia ya mambo ya hotel and hospitality, yani hiyo mambo ya hoteli sasa ndo ita include labda mambo ya hoteli, mambo ya reception, mambo ya kufanya kazi hotelini, sijui na mambo mengine mengine watu wanajua. Kwa hiyo mambo ya hoteli pia kuna watu wengine pia nimeona wengi wanasema, "Dada, siwezi kupata kazi ya hoteli sijui nini." Guys, wanataka watu wanaosomea hoteli, yani sio wewe uliosomea, umesomea ndio, yani hiyo ni kama inaingia kwenye CV yako ya kwamba ulipata experience, lakini huku ukija wanataka usome hiyo Ausbildung, ambayo Ausbildung utasoma, utaelekezwa tena kwa Kijerumani. Kwa hiyo na wewe utapata muda wa kujifunza Kijerumani zaidi, kwa sababu wageni wanaokuja hapo hotelini watakuwa sio kwamba wanaongea Kiswahili au watakuwa wanaongea Kiingereza tu. Utakutana na wageni wengi wa Kijerumani, kwa sababu actually huko Wajerumani wanapanga sana kwenye hoteli, yani wengi wanaenda vacation, yani tu mtu anaamua tu leo naenda vacation, leo naenda sehemu fulani kikazi. Kwa hiyo unakuta kwenye mahoteli kuna wateja wengi, sio wateja wengi actually, lakini hivyo unatakiwa na pia mtu ujue kiongea lugha, ujue mambo tofauti tofauti, unaona. Kwa hiyo utahitajika ufanye nini? Usome vizuri, uelewe, ili uajiriwe moja kwa moja. Alafu ngoja niwape pia siri. Je, unajua kwamba hivi sehemu utakaofanyia Ausbildung ni utalipwa hapo hapo, utaajiriwa hapo hapo? Jibu ni hiyo ndio. Yaani sehemu huku utakaosoma ndio sehemu unaoajiriwa. Labda wewe sasa uamue utaki hivyo ya. Kwa hiyo kazi ziko nyingi na wewe ni utaamua wewe ufanye au usifanye, usome au usisome, unaona ya. Alafu na pia kuna program nyingine hiyo ya Ausbildung ya mambo ya IT specialist. Yani kama mnavyojua IT jamani, kuna watu wamesoma huko mambo ya IT, si ndio? Kwa hiyo watu wale waliosoma wote IT, ukija huku guys, ukishakuwa tena kile Kijerumani cha B2 guys, utasoma huku IT utaenjoy, yani huku utaenjoy, japokuwa wengi na pia yani kazi wanapata, lakini pia yani unatakiwa pia Kijerumani chako kiwe kizuri, ufanye vizuri, ubuni vitu mbalimbali, kwa sababu watu wanataka wabunifu, wanataka watu watengeneze zile apps ambazo ni hivyo yani, ili kuna watu ambao wamesoma hayo mambo, unatakiwa utengeneze, kwa sababu kuna vifaa mengi pia mambo ya kompyuta ndo wanategemea sana. Kwa angalau mtu unakuwa hata una ujuzi wa mambo ya makompyuta nini nini hivyo, yani hautojutia kuja.